Juma Lokole amekuja na habari mpya kumuhusu Kajala, Paula na Harmonize. Zaidi amevujisha siri kuhusiana na ile siku muhimu kabisa ambayo inatarajiwa ama kila mmoja amekuwa na shauku ya kutaka kuiona inafananaje, na je kweli jambo hilo litafanikiwa kufanyika ama vipi? Ni ile siku ambayo Harmonize atamchumbia rasmi Kajala ama kumvesha pete. Na unafahamu siku zote ninapozungumzia habari ya Harmonize na Kajala huwa nakwambia na kudodosa na kupa dodoso dodoso kwamba huenda siku hiyo ama jambo lao litafanyika tarehe 25 ya mwezi wa 6, kwa sababu kwenye timetable yake pale ama ratiba zake atakazokuwa nazo katika miezi hii kuanzia wa 5 mpaka wa 7 ameweza kuweka ratiba ya siku hiyo maalum ya tarehe 25 ya mwezi wa 6, na katika ile ratiba aliweka emoji pale ya baba, mama na mtoto, kwa maana kwamba itakuwa ni family party. Yani hiyo siku ni family party, sio kwamba ni tour kama atasafiri kwenda huku kwa ajili ya show ama muziki, itakuwa ni family party. Na unafahamu juzi kati hapa alienda zake kule Uturuki na akaweza kurudi na pete ama aliweza kununua pete huko ambayo ni ya siku maalum pia ya siku hiyo. Kwa hiyo Juma Lokole ametuvujishia na kuambia kabla haijafika, ili ikifika msiseme kwamba hamkuambiwa. Kwa hiyo Juma Lokole amezungumzia hiyo kitu ama hiyo siku, lakini zaidi kuna kitu ambacho amekizungumza kwa kweli hata mimi nimebaki mdomo wazi, kwa sababu sikujua kama haya mambo yamekuwa hivi. Unafahamu siku zote watu wanazungumzia kuhusiana na duka lake Amini Paula, kwamba tukajua kwamba amefunguliwa na Harmonize bana, kumbe lile duka hakufunguliwa na Harmonize. Story kubwa utaipata hapa hapa. Kumbe kweli bana, Paula alikuwa amekasirishwa kweli kweli na kitendo kile ambacho mama yake alikifanya cha kurudi kule kwa Harmonize. Unaona, sasa yule Harmonize ili kutaka kufanya kwamba huyu binti Paula moyo wake uweze kurudi na kumweka sawa, akafanya la kufanya kuhusiana na lile duka, japo hajalifungua yeye. Nataka tu ujue hivyo, lakini endelea kubaki nasi ama endelea kubaki nami ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukujuza hapa kuhusiana na lile duka ambalo mpaka sasa umekuwa ni utata mkubwa sana, huku tukiambiwa kwamba Harmonize si ambaye amelifungua. Na vipi kuhusiana na hiyo pete, ni siri gani ambayo ameivujisha Juma Lokole kuhusiana na haya mambo? Juma Lokole anatuambia yeye bado anawasiliana na anko wake Paula na anampenyezea story mbalimbali hivi, japokuwa imekuwa ni muda mrefu hawajawasiliana. Hiyo siku ghafla bin vu Juma Lokole anakuambia Paula alimtext akamwambia anko, niko Uturuki, nikija nitakwambia 1 2 3. Yeye mwenyewe Paula alikuwa anajua pengine anko wake amekasirika kutokana na kitendo ambacho amekifanya mama yake Paula, ni kama kuwasaliti vyema kumsaliti yeye Juma Lokole, na ni vitu ambavyo vilimuumiza zaidi. Akasema sawa anko, lakini kuna nyepesi nyepesi ambazo amekuwa akipitishiwa na anko wake. Na kuhusu lile duka bana, ni kwamba sio kwamba Harmonize ndo amemfungulia Paula. Ile duka lilifunguliwa hata kabla ya Kajala, hata kabla ya Kajala kurudi kwa ex wake Harmonize. Na lile duka Paula alifunguliwa na sponsor ama aliyekuwa boyfriend wa mama yake kwa kipindi kile ambacho Kajala alikuwa na utofauti na Harmonize, ama kipindi kile ambapo Kajala alikuwa hazungumzi ama kuongea na Harmonize. Kuna mtu mwingine ambaye tuliambiwa kwamba yupo kwenye mahusiano naye. Juma Lokole mara nyingi sana alikuwa anasema hivyo kwamba Kajala yupo kwenye mahusiano yake mengine, wako serious, hawezi kurudi kwa Harmonize. Kwa yule ndo alikuwa kama sponsor na ndiye alimwahidi binti yule ambaye siku zote ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo yule sponsor alimpenda mama yake, lakini pia akawa anashughulika na mambo ya Paula pia. Akasema kwa kuwa Paula anapenda mambo ya fashion nini, basi mimi nitatimiza ndoto zako, nitakufungulia duka la nguo. Kweli yule sponsor ama boyfriend wake Kajala kwa kipindi kile akamfungulia duka la nguo huyu Kajala alimfungulia, huyu Paula alimfungulia binti huyo duka la nguo, ni frame, ni wanaita nini, 3 kwa 1. Yani ni kwamba ni frame kama zile muunganiko wa 3 hivi, lakini ni moja, zinakuwaga kubwa. Na hata ukijaribu kupitia kama umebahatika kuiona ile frame, ni kweli ni kubwa kweli kweli, ni kama hall fulani hivi, lakini ni shopping, yani ni duka maalum lake. Kwa hiyo alimlipia kila kitu, ila nguo ilikuwa bado hajajaza lile duka, yani ilikuwa ni kama tu process ya awali, then mengine yanakuja. Sasa katika harakati za kukamilisha ile duka ambalo tayari alishafunguliwa, jina likaandikwa la Paula nini, ndipo mama Akafanya maamuzi ya kurudi kwa Harmonize. Yani pale ndio msamaha ulikuwa, ama lile ombi la msamaha ndo lilikuwa linazidi. Yani kwamba Harmonize kila kukicha come back, come back, sijui na nini na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Kajala akarudi kwa Harmonize, ndipo yule sponsor ama boyfriend wake mwingine akakasirika na kusitisha huduma kabisa kwa yule binti. Just imagine, duka alifunguliwa, ilikuwa ni shida tu kujazia jazia nguo pale na mambo mengine. Sasa Paula ikabidi amkasirikie mamake, akamwambia mama, ndo umefanya nini sasa? Umekatisha ndoto zangu, najua kabisa mimi nilikuwa nafunguliwa duka na ndo shauku yangu mimi nilianza kujitegemea, napenda urembo, napenda fashion. Wewe leo hii umekatisha mahusiano na yule bwana, na siku zote bana huwa iko hivyo. Umekatisha mahusiano na mimi, na maana siwezi tena nikashughulika na wewe, na siwezi nikashughulika na vitu vyovyote kuhusiana na familia yako. So umejifanya kwenda huko, is up to you. Kwa ndivyo hivyo jambo lilivyoendaenda ama mambo yalivyokuwa. Kwa Paula akamkasirikia mama yake, akamwambia mama, umefanya hivi, umesababisha nini? Sasa mama yake ambaye ni Kajala alivyoona mambo yanazidi kuwa vile, kisa tu duka, akamwambia bebe wake sasa Harmonize kwa kipindi hiki kwamba binti yule ndoto zake ilikuwa afunguliwe duka, na ndio maana amekasirika kwa sababu tayari duka lilishafunguliwa, ila shida tu alijajaa nguo hazipo kwa sababu zilikuwa ni process za awali, alipromisiwa kwamba atapewa hela aende akafanya nini shopping duka liweze kujaa. Harmonize akasema ah, kumbe shida ni hiyo. Akatoa kibunda cha pesa na alikuwa anajua kabisa kupitia hili Paula atakaa sawa. Yes, akatoa bunda la pesa, haya nendeni mkafanye shopping ya nguo, duka lijae nguo. Ndio hii safari sasa ambayo tunaiona sasa hivi, Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala wapo kule nchini Uturuki kwa ajili ya kufanya shopping ya nguo. Jamani, naomba nikajiuliza, naona Paula ghafla tu hivi kweli arudishe mapenzi na mama yake bana, na hawezi kusafiri naye. Nilikusogezea story siku ya jana nikakwambia huenda mambo sasa hivi moto moto, naona mama anaongozana na mtoto mpaka kwenye kununua nguo na kadhalika, kumbe pesa zile zilitoka kwa Harmonize. Lakini Harmonize sio kwamba alimfungulia duka, duka alifunguliwa na aliyekuwa boyfriend wa Kajala ama baba yake mwingine sasa, kabla ya Kajala kurudi kwa Harmonize. Ila ndo hivyo akamwonea huruma Harmonize, akarudi kwa Harmonize yule kule sasa akagoma kuendelea kutoa huduma. Bana, kwa hiyo mambo yakawa hivyo, Paula akakasirika, mambo yakawa mengi, Kajala akasema shida yako si duka, ngoja nimwambie huyu kwa sababu hata naye pia ni sponsor na pesa tena kuliko yule. Akamwambia Rayvanny, I mean Kajala, I mean Harmonize akaweza kutoa mapesa kama yote, shopping kaenda kufanywa na mambo mengine kama hayo. Ndo hivyo sasa, ndo maana hata siku ile Harmonize aliweza kuandika kwamba utakaporudi utanikuta tayari nimeshashika huu wimbo wa Sarafina. Hatujui wanarudi lini, lakini katika hiyo shopping pia tumepewa dodoso nyingine na huyu Juma Lokole anatuambia kwamba katika hiyo safari kuna muunganiko, kuna mambo ya dukani, lakini pia ni shopping kwa ajili ya siku hiyo ya jambo lao. Bibie ameenda huko na mtu fulani hivi ambaye pia ni yani ni mtaalamu kidogo wa mambo ya fashion aliyebobea. Kwa hiyo ameenda naye kule ili mradi aweze kumtafutia nguo nzuri pia kwa ajili ya siku muhimu ya yeye kuveshwa pete ambayo ni tarehe 25. Unaambiwa ni hoteli tayari, wanaenda hotelini tayari, hoteli ishaandaliwa, huko ndo sehemu ambayo watafanya hiyo party yao ambayo itakuwa ni ndogo, pengine haitakuwa na mambo mengi ya kuveshwa pete bibie. Kwa hiyo shopping ya huko na ni juma hili hili, unajua tarehe 25 mwezi wa 6 inakuwa ni lini? Ni Jumamosi bila shaka. Kwa Jumamosi tutarajie hilo jambo, lakini Juma Lokole amesema kabla halijafika ni wajuze tu ili muweze msiseme kwamba hatukuambiwa. Kwa tujue kabisa jambo linalokuja sasa hivi ni hilo, ila tu kikubwa ni hiki kwamba kama wewe ulikuwa ukifikiria kama mimi kwamba duka lile Paula alifunguliwa na Harmonize, hapana, duka lilifunguliwa na mwingine kabisa. Sasa kodi itakapoisha hiyo ama vipi, na maana mambo yote yatakuwa chini ya Harmonize. Na Juma Lokole anatuambia sababu pia ya Rayvanny kumkasirikia Paula ama kukatisha mahusiano na Paula ni kwamba ni kwa nini amekubali kufunguliwa duka na boyfriend wa mama yake. Yes, yani alikuwa anafikiria kwamba pengine pesa, yani pesa labda alikuwa anajiuliza kwanza, wewe mtoto pesa umetoa wapi? Ama mimi sina pesa kiasi mpaka ukubali kufunguliwa duka na wewe. Kwa ugomvi ukaanzia hapo wake yeye Paula pamoja na Rayvanny, mara tu baada ya Rayvanny kuona mambo ya duka, story za duka na kadhalika. Kwa mambo ndo haya jamani yanayoendelea huko, lakini kikubwa ngoja tusubiri siku ya Jumamosi kwamba bibi ataveshwa pete kweli ama ni vipi. Lakini location ya wawili hao nilikuwa najiuliza hivi wako nchi gani?
Kwa sababu picha nyingi nyingi tu, clip mbalimbali ambazo anazitupia Snapchat yake Paula akiwa na mama yake, wanaonyesha hawako hapa, wako nje na kwenye duka la nguo. Kwa wameenda huko, Harmonize ameamua kutoa mapesa mengi mengi kweli kumpa Paula ama kumpa Kajala, kumwambia nenda kampe. Lakini cha ajabu Paula ameweza kuzipokea wakati hakutaka kabisa mahusiano ya mama yake pamoja, yani alikuwa anamchukia kabisa Harmonize, alichukia kwa yeye kwa mama yake kurudi kwa Harmonize. Sasa ni kama tena ametusaliti au amesaliti waja, pesa kapokea. Na kitendo cha kupokea pesa na maana tayari roho yako imeshalainishwa, umeshakubali. Jamani, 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 kweli popote mama atakapokuwa mtoto naye ni lazima tu awepo. Mtoto hana final, yani hana say. Mimi mwanaume yote nitakayekuwa naye na wewe tuende, huyo huyo ndiye atakayekuwa baba wako wa kambo. Usiniulize maswali wala usitaki kujua. Na ndio hivyo sasa, Paula amezipokea la kutoka kwa Harmonize, yule yule ambaye alikuwa anamchukia na hakutaka kabisa mama yake aweze kurudiana naye. Hakuwa na jinsi kwa sababu sponsor yule kule amekatisha huduma kwa sababu mama ameenda kwa ex wake, na yeye sponsor ndiye alikuwa anamdate kwa kipindi kile, ama alikuwa kwenye mahusiano. Lakini kumbe Kajala alikuwa na mambo yake tu kichwani huko, akaamua kumsaliti na kuondoka. Na sio kumsaliti, ila ndo hivyo huwa inatokeaga. Kwa hiyo akaona kabisa hapa sina option nyingine, frame nayo, nataka mimi duka langu la nguo, kwa ngoja tu nikubali hii pesa. Na hiyo ni kwa namna fulani hivi Harmonize amefanya hivi ili yule mtoto roho yake itulie, lakini pia aweze kuelewa kabisa kwamba mama yake anapendwa kweli kweli na Harmonize, na ndio maana hayo yote yanaendelea, na sio kumpenda tu yeye, bali anaipenda familia nzima. Yes, yani mimi nakupenda wewe Kajala, nampenda mtoto wako. Kwa chochote kile mtoto wako atakavyopitia katika shida yote, ni lazima mimi nita play part yangu. Yes, kama baba ama baba wa kambo katika kuhakikisha kwamba anavuka sehemu hiyo. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo jamani. Pesa zote kuhusiana na ile duka, shopping na kadhalika, Harmonize ndo kazitoa mara tu baada ya sponsor wa Kajala kusitisha huduma, ambapo tayari process za awali zilishafanyika za Paula kufunguliwa duka, lakini baadaye Kajala akaenda kwa Harmonize, sponsor akaona okay, isiwe kesi, akabeba virago vyake akaondoka. Je, ulifahamu kama issue iko hivi? Huyu ni Juma Lokole anajaribu kutupenyezea penyezea, japo haaminiki kihivyo, lakini ukijaribu kuangalia kweli unaweza ukafikiria vitu kama hivyo vipo. Hebu achilia comment yako hapo uniambie, na wewe pia ni shauku yako ama unatamani hiyo siku ya tarehe 25 ifike ili uweze kuona ili jambo likikamilika au la la Kajala kuvishwa pete. Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.